Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kunipa nafasi hii na mimi niungane na wenzangu wote waliosoma maazimio mawili pamoja na mchangiaji wa kwanza kujaribu kuelezea yafuatayo. Mheshimiwa Spika, kwanza naunga mkono maazimio yote mawili. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimwelezee Mheshimiwa Job Ndugai, Job Yustino Ndugai kwa kifupi sana. Yawezekana baadhi yetu hamfahamu vizuri jinsi alivyo. Mheshimiwa Job Ndugai ni mwanasayansi ambaye amekamilika na amebobea. Ni mbunge wa Kongwa toka mwaka 2000 mpaka sasa hivi. Alikuwa mwenyekiti wa kamati ya maliasili. Amekuwa mwakilishi wa tawi letu la CPA, kwa maana Commonwealth Parliamentary Association kwa Tanzania katika region ya Afrika kwa miaka 5. Amekuwa mchezaji wa mpira, beki namba 2. Naomba niwakumbushe mwele, huyu ndio Job Ndugai. Alikuwa na mchezo mzuri sana, beki namba 2. Mimi nilikuwa forward namba 9, kumpita ilikuwa ni kazi. Naona. Kwa hiyo hai moja ya sifa Mheshimiwa Ndugai. Lakini vile vile Mheshimiwa Ndugai amekuwa naibu spika kama ulivyo hapo kwenye kiti hicho. Aliongoza vizuri kiti hicho chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Spika Anne Makinda, lakini leo hii ndio spika wetu wa bunge letu la Muungano wa Tanzania. Lakini isitoshe ni baba wa familia na ni mtu mwema sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema haya kwa sababu kuna watu wanatafasiri tofauti wanapomwona Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Mheshimiwa Ndugai, kwa mambo ambayo yamezungumzwa hapa leo hii, naamini wabunge wote tutaungana kwa pamoja kumpongeza na kupongeza azimio ambalo linampongeza kama bunge. Tuache roho za ubinafsi, na naomba Roho Mtakatifu awashukie baadhi yetu hapa, tusiwe na mioyo migumu, iwe na mioyo laini ya kuunga mkono azimio hili. Na niseme kwamba wale ambao wana mioyo migumu basi washindwe na walegee. Mheshimiwa Naibu Spika, Spika Ndugai huyu huyu ameongoza bunge ambalo lina mchanganyo mkubwa sana wa bunge. Wabunge wa aina mbalimbali wamekuwa na haiba mbalimbali, wamekuwa na mambo yao mbalimbali, lakini amesimama imara kusimamia kwamba bunge hili kama muhimili linasimama vizuri. Najua katika kipindi chake tumeona baadhi ya gharama zimeokolewa, na gharama hii imeenda kwenye maendeleo ya wananchi ambao tunataka. Sidhani kama kuna mbunge hapa anaweza kuona hii na kalibeza. Ni bunge hili kupitia kwa spika huyu amesimamia kikamilifu matumizi sahihi ya fedha za bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe utakuwa shuhuda kwamba chini ya Ndugai, Mheshimiwa Ndugai, umekuwa naibu spika mzuri sana, mpaka watu wa Mbeya wanakutamani wakupe nafasi ya Mbeya mjini kwa sababu ya uongozi mzuri wa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Mheshimiwa Naibu Spika, ni spika huyu Ndugai bila kupepesa macho ameanzisha swala la bunge mtandao. Ni mabunge machache hapa duniani yenye e-parliament, yenye bunge mtandao. Na kwa Afrika ni moja ya bunge jema na zuri sana, linaendeshwa kutumia bunge mtandao. Mwanzoni tulikuwa na tatizo kubwa sana la kubeza haya, lakini tunaangalia the cost and benefit analysis. Ninaomba waheshimiwa, kwa watu wenye akili timamu, tumieni akili zenu kuelewa haya, wala sio kupayuka payuka. Tumeweza kuokoa fedha nyingi kupitia swala la bunge mtandao. Zaidi ya shilingi bilioni 100 zimeokolewa, na hii fedha hii imeenda katika kusapoti shughuli za maendeleo ya wananchi, ambao kila mbunge amekuwa akililia kwamba apate fedha kwenye miradi mbalimbali. Hii miradi haikuja hivi hivi. Mheshimiwa Spika, yawezekana ni binadamu anaweza kuwa na mapungufu yake hapa na pale, lakini amesimamia haki ndani ya bunge hili. Na nisema wabunge wenzangu, bila kupepesa macho, kuna wale ambao mmeweza kuwa mmemchukia, lakini mchukieni kwa kiasi, kwa sababu anatimiza wajibu wake kama spika wa bunge. Na ndio maana leo hii bunge limekuwa na heshima kubwa sana ndani na nje ya nchi, hasa kutekeleza miradi kupitia bajeti ambazo zinakuja hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwamba Mheshimiwa Spika amekuwa mshauri mzuri wa Mheshimiwa Rais. Umeona mambo mengi sana yanakwenda sasa hivi kwa sababu wewe pamoja na Mheshimiwa Spika mmekuwa washauri wazuri wa Mheshimiwa Rais juu ya jinsi gani bajeti ya serikali zipita hapa bungeni kwa maslahi mapana ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Job Ndugai ameweza kufanya mambo mengi sana, licha ya kufanya shughuli za upanuzi wa bunge, Majengo ya bunge, nafasi mbalimbali za wabunge. Wabunge hatukuweza kusafiri kwa kipindi hiki, lakini tulikuwa na mkakati maalum wa kuunga jitihada na maono makubwa ya Mheshimiwa Rais. Tumeona mambo mengi yamepita hapa bungeni. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona kwamba hawezi kupita. Kwa usimamizi wako na Mheshimiwa Spika, mambo yamekwenda kwa maslahi mapana ya Watanzania. Sasa naomba tu kama binadamu, kama kuna namna ya kuweza kumpongeza kwa njia pekee, tuende kumpongeza Mheshimiwa Spika. Naunga mkono hoja hii na maazimio yote mawili, hata la Dodoma, kwa sababu Dodoma ni Dodoma, lazima tuendelee kubaki Dodoma. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Mwanne Nchemba atafuatiwa na Mheshimiwa Godbless Lema. Mheshimiwa Dr. Rashid Chuachua ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja hizi mbili, azimio la makao makuu, lakini pia na azimio la kumpongeza Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa uwezo leo wa kusimama kuchangia na kuyasema yale ambayo niliyapanga kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunitoa hofu katika kipindi chote hiki cha bajeti na tatizo kubwa la corona. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa muono wake wa Watanzania kuwapa moyo kuhusu na swala zima la corona. Ametupa ujasiri mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tulipita katika tingitingi kubwa sana, kwa sababu upepo ule ulipopita bunge liliyumba, lakini Mheshimiwa Spika na rais wetu hawakuyumba. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe mwenyewe ni shahidi. Mimi mwenyewe nilikuwa nakuandikia kinoti, nakwambia kwa nini huvai barakoa? Mbona watu wanavaa barakoa? Lakini ulisema namwamini Mwenyezi Mungu. Hali kadhalika Mwenyezi Mungu na maombi yetu sisi wa Tanzania leo tumefika hapa tulipofika. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika ni mbunge ambaye amekubalika na amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Bunge hili alivyoliendesha ndivyo alivyokuwa tangu mwanzo akiwa naibu spika kama wewe. Kwa hiyo sifa zote anazo. Hata kama watu wana mapungufu wanamchukia, lakini anatenda haki sana katika bunge hili. Kwa sababu bunge hili angeyumba lingemyumbisha. Lakini amefanya kazi kubwa sana. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze spika kwa maamuzi yake. Wakati bunge linayumba, watu wanasema bunge lina corona, yeye alisimama akasema bunge halivunjwi na bajeti itasomwa na bunge litafika mwisho wake. Kwa nampongeza sana kwa uamuzi wake mkuu, kwa sababu angeteteleka na serikali ingeteteleka, maana yake tungeahirisha kila kitu, tungeahirisha uchaguzi, tungeahirisha kila kitu.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka kusema
Mheshimiwa Mwanne Nchemba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa John Heche.
Taarifa yangu ni ndogo tu. Mbona wanapomsifia spika wanakutenga wewe Mheshimiwa Naibu Spika? Kwa nini? Hao ni wabaguzi.
Mheshimiwa Heche, azimio linahusu Mheshimiwa Spika ambaye ni Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, ndo azimio linamhusu. Mheshimiwa Mwanne Nchemba.
nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuliona hilo. La kwanza nimekutaja, lakini azimio hili la bunge ni la Mheshimiwa Spika. Sasa siwezi kutaka vile, lakini nakubali kwamba wewe umenisaidia kuchanganua kwamba azimio hili ni la Mheshimiwa Spika. Lakini unaposema Mheshimiwa Spika kwamba ni azimio lake, anao wanaomfuatilia. Mheshimiwa Naibu Spika, azimio limekutaja kwamba ni miongoni mwa wafanyakazi wazuri ambao mmetutetea, na yeye anaelewa na ndio maana anacheka. Lakini jingine, azimio hili wako wengine ambao lazima tuwataje. Kuna Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa anakaa pale kutwa, hakuogopa corona. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekaa hapo mwanzo mpaka mwisho. Kwa kupitia azimio hili la Mheshimiwa Spika, mimi nampongeza pia Waziri Mkuu. Lakini nampongeza katibu wa Bunge. Katibu wa Bunge naye kupitia kwenye azimio la Mheshimiwa Spika, Mimi nampongeza na yeye amesimamia vizuri sana, katibu wa bunge hakuyumba. Lakini azimio limemtaja kwamba na yeye pia ni miongoni ambao walikuwa sambamba na Mheshimiwa Spika na kufanya ushauri mzuri kwa Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika azimio hilo pamoja na kuunga mkono, lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza pia mawaziri na manaibu waziri kwa kupitia Spika, kwa sababu sitapata nafasi tena ya kuchangia, lakini niwapongeze wafanyakazi wa bunge. Kwa na wao walivumilia, kwa sababu ilishatangazika kwamba bunge lina corona, bunge lina corona, wenzetu walitoka, lakini si tukawa majasiri na tukapitisha bajeti bila kupingwa. Lakini si hilo, wahudumu hawa wa vijana ambao wanatuhudumia humu ndani kwa kweli wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi bila uoga, wamevumilia kwa kweli. Hata wao pia kama kungekuwa na kupandishwa daraja, kungekuwa na kupewa tunu, wangepewa tunzo hawa vijana, hawakuyumba ndani ya bunge hili. Kwa hiyo hayo nayo ni maazimio ya Mheshimiwa Spika, kwa sababu hawa wako chini yake. Lakini si hilo tu, ningependa pia kuzungumzia habari ya uchaguzi kwamba Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu amjalie apite bila kupingwa. Wanakongwa tunawaomba, hiki ni kioo chetu cha jamii. Mheshimiwa, na mimi naomba pia na kwako kama alivyosema Mheshimiwa Chegeni, tunakuombea Mbeya na wewe ushinde. Wewe ni mbunge wa viti maalumu, una nafasi yoyote ya kwenda kugombea, chagua, amua, lakini sisi tunakuamulia kagombee Mbeya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, niombe, naendelea tena, lakini niombe azimio hili ambalo nilitaka kulizungumzia ni kwamba la makao makuu. Azimio hili mimi naunga mkono, wamesema sana taarifa ya azimio la
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.